Mfunga Singida, unaamini kabisa NYUMA MWIKO watakuwa wameumia pakubwa sana, na pengine wanaweza wakawa wameumia pakubwa zaidi kuliko hata Singida, kwa sababu Singida kufungwa na Simba ni katika mambo ambayo unategemea kulingana na madaraja yalivyo tofauti, lakini yuko mtu ambaye ameumia kwa 100% ambaye ni NYUMA MWIKO, na sisi kila baya la NYUMA MWIKO linatufurahisha, lazima tufurahi pakubwa kwa sababu yupo mtu ambaye ameumia na ameteseka kwa ushindi huu. Lakini hii unatoa salamu kwamba usikubali kutumwa kwa mtu ambaye yeye amemshindwa. Huyu aliyemtuma sisi kwetu ameponea chupuchupu, asante refa Zanzibar, umeona. Alafu eti ajifanye anataka kumsaidia Singida atufunge sisi. Yani wewe umeshindwaje alafu Singida aje atufunge sisi? Inawezekana hata Sara singepata Singida mbele ya mnyama. Singida wametupa mechi ngumu sana kusema kweli. Na mimi naomba, unajua tungekuwa tuna mechi kama hizi hata 5 10 kwenye ligi zingekuwa zinaongeza thamani sana. Unajua kuna mechi unakwenda yani kifupi ni kwamba kuna mechi zinapoteza mvuto kwa sababu mshindi unamjua kabla. Magoli yetu yote yanafurahisha sana kwa Anicet Oura, sababu ndio star wetu hivi sasa Anicet Oura. Exactly. Ndio star wetu hivi sasa Anicet Oura. Na star wa timu anatakiwa afunge, acheze vizuri, assist, yani kila kitu afanye kwa ubora wake. Kwa hiyo kufunga kwake kuna muongezea confidence. Goli la pili ambalo ndio limepigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Hili ndio goli lenye thamani kubwa sana. Kwanza limefungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Mpanzu amepitia changamoto nyingi sana hapo za ndani ya uwanja, za nje ya uwanja. Amekuwa frustrated kwa kiasi kikubwa sana. Wapo watu ambao walijaribu kumtengenezea kastori kwamba anacheza vibaya, anacheza chini ya kiwango kwa sababu anaenda timu nyingine. Kwa hiyo ikawa anapitia kipindi kigumu kweli kweli. Lakini goli ambalo amelifunga, ukiachilia mbali ni kwamba goli la ushindi kwa Simba Sports, lakini ni goli ambalo limemrejeshia confidence kwa kiwango cha hali ya juu sana.